Asanteni kwa sababu mnatambua nilikuwa gerezani. Kipindi cha miaka 6-7 iliyopita nimeingia gerezani mara tatu. Mara ya kwanza niliingia gerezani nikiwa na aliyekuwa mbunge wetu zamani Esther Matiko. Tumekaa gerezani zaidi ya miezi 4. Gereza la Segerea Dar es Salaam kwa kesi ya kubambikwa. Tukashinda kesi ile. Hatukukoma wala hatukukata tamaa, tukaendelea kuijenga demokrasia kwenye nchi yetu. Hatimaye mwaka juzi nikafungwa tena. Nikakaa gerezani miezi 8. Na nikakamatwa kwa makosa ya kusingiziwa ya ugaidi. Makosa ya ugaidi ni makosa mabaya sana. Kifungo chake kinaweza kuwa cha maisha, ukipona pona sana miaka 35. Kabla sijakamatwa wakakamatwa walinzi wangu ambao leo ningependa kuwatambulisha mbele yenu, mjue wale makomando wa Mbowe waliowekwa gerezani miaka 2 kwa ugaidi, niko nao hapa jukwani, wanalinda raia na mali zao. Makomando kama njoni mbele hapa. Hawa vijana ni wanajeshi, wamepigana vita katika nchi mbalimbali kwa niaba ya jeshi la wananchi wa Tanzania, sio magaidi. Wameliwakilisha taifa letu kwenye vita Kongo na maeneo mengine kulinda amani duniani. Jeshi likawatelekeza, Mbowe likawahitaji, likawavuta wakaja kwangu kuwa walinzi. Wakageuka sasa sio wanajeshi, ni magaidi kwa sababu wanamlinda Mbowe. Wakakamatwa, wakateswa, wakasulubiwa, wamekaa gerezani miaka 2. Lakini penye haki, haki haipotei. Hatimaye waliachiwa huru na hatimaye serikali ikakiri Mbowe sio gaidi, kwa sababu Watanzania na dunia yote mlikataa Mbowe sio nini? Mbowe sio nini jamani? Mbowe na makamando wake sio nini? Sisi sio magaidi, sisi ni watetezi wa haki za binadamu. Asanteni makomando. Kwa hiyo nachowaambia ndugu zangu, safari ya kuijenga demokrasia ni safari yenye milima na mabonde. Inaweza nikawaeleza sentensi moja inayosimamia sera zote za Chadema. Sentensi moja inayosimamia sera zote za Chadema. Na sentensi hiyo tumeiweka katika ukurasa wa mbele kabisa wa ilani ya uchaguzi ya Chadema ya